Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, fallahumma allimna wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Allahumma arzuqna fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin. Ndugu wa Kiislam, tukiwa bado tupo katika silsila yetu kuelezeana kuhusu dauri ya mabarobaro au nafasi ya mabarobaro katika jamii ya Kiislamu. Katika halaka kama hii tutamuelezea barobaro na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuzungumzia nini kumhusu huyu barobaro? Kunao hadithi nyingi sana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutazikusanya basi itakuwa ni bahthi kamili, kitabu kiliokamilika, maneno ya Mtume kuhusiana na barobaro. Lakini kulingana na wakati tutaweza kuchagua hadithi kadhaa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumweleza huyu barobaro. Hadithi ya kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na taban ndugu Muislamu, katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta Mtume sallallahu anapomzungumzia huyu barobaro mara nyingi analeta sigha ya ubarobaro kumuita haswa, ima kumuita shab au ashabab katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kunao hadithi zingine ambazo kwamba zimeashiria kutumia lafdhi ya alqawi na alfadhi zinginezo kama tutakavyoelezea. Hadithi ya kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ya ma'shara shabab, e mkusanyiko wa mabarobaro. Angalieni lugha, angalieni nida. Mtume hakusema ya ma'shara shaykhukha, e mkusanyiko wa wazee au mkusanyiko wa watoto. La, aliwanadia mabarobaro kwamba kuna mambo mazuri mimi nataka niwaelezee. Na zamani anayekuelezea mambo mazuri taban anakupenda. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule kuwaita mabarobaro, enyi mabarobaro, ni alama kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awapenda mabarobaro. Akawaambia, ya maashara shabab, mkusanyiko wa mabarobaro, nataka kuwaelezeni mambo ambayo kwamba yataweza kuwanufaisha katika uhai wenu, katika maisha yenu. Mambo yenyewe, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj. Mtume alimwangalia huu barobaro kwamba haya marhala ni marhala ya alharaka, ya barobaro kutaharak, aweza kafanya hili, aweza kafanya hili. Ni marhala ya zile matamaniwa yamejaa, aweza akafanya lolote. Kuna hadithi nyingine ambayo tutaielezea, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, washababu shu'batun min aljunun. Sasa kabla ya hayo yote akamwambia, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, yoyote ambaye kwamba atakuwa na uwezo, atamiliki mahari, atakuwa na umiliki wa hisian na maanawian, jambo la kwanza marhala kama haya, falyatazawaj, basi aoe. Nini? Pana hikma gani? Ni kwamba ahifadhi ule ubarobaro wake, kwa sababu ni marhala ya khatira jiddan, marhala ya hatari sana, aweza akafanya lolote, aweza akafanya lolote. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, kwani huko kuoa ni aghaddu lilbasar, ni kifumba jito zaidi. Zamani unapooa barobaro huwezi kuangalia tena, na ni sababu kubwa ya kuhifadhi chupu yako. Waman lam yastati, na yule ambaye kwamba hatakuwa na uwezo kumiliki mahari na mengineo ambayo kwamba yahusiana na jambo hili la zawaji, basi fa alayhi bisawm, ajilazimishe na funga. Ndugu wa Kiislamu, hadithi kama hii inatujulisha, yatuonyesha ihtimam kubwa sana, inaya kubwa sana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mabarobaro. Tusiendelee sana katika kusherehesha, kwa sababu halqa yenyewe ni kuelezea maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kumhusu huyu barobaro. Nije katika hadithi ya pili ya kuhusiana na barobaro, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, asema ma ba'atha Allahu nabiyyan illa wa huwa shabun wala utiya al-ilm alimun illa wa huwa shabun. Ma ba'atha Allahu nabiyyan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtumiliza mtume aina yoyote illa wa huwa shab, isipokuwa hali ya kuwa yeye ni barobaro. Ndio ikiwa unakumbuka katika halqa ya nyuma kumwelezea barobaro katika Al-Qur'anul Karim, tumesoma aya nyingi sana, walamma balagha ashuddahu, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Sasa katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutumiliza nabii aina yoyote, na marhalatu nubuwa ni marhala ambayo kwamba ni mazito sana, ni marhala ya majukumu, ni marhala ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masulia makubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua marhalatu shabab ndio kuweza kupatiana amana kama hii, amana ya an-nubuwa. Ma ba'atha Allahu nabiyan illa wa huwa shab, hakumtumiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nabii kumpatia risala kwenda kuifikisha kwa watu wake isipokuwa katika marhala kama haya. Wala utiya al-ilma alimun, wala hakupewa elimu alimun, mwanachuoni wa aina yoyote, illa wa huwa shabun, isipokuwa hali ya kuwa yeye ni barobaro. Soma tarikh ya ulama, soma tarikh ya ulama, utaona marhala makubwa sana waliofanya kazi, na marhala ya fatawa, na marhala ya kutunga vitabu, marhala ya kuandika, marhala ya kusomesha. Mengi sana ni katika marhalatu alquwa, marhala ya nguvu, ambayo ni marhala ya nini? Ni marhala ya ubarobaro. Bal ukimsoma Imamu Nawawi ndio tara alajaib, Utaona ajabu Al-Imam An-Nawawi yeye mwenyewe kwanza miaka yake alifikisha miaka ya kiubarobaro tu, miaka 40 atoka katika marhala ya ubarobaro ndo akafariki Al-Imam An-Nawawi. Sasa kuja huku nyuma uangalie kazi yake aliyoifanya Al-Imam An-Nawawi. Leo ulimwengu mzima, al-alamu kullu, ulimwengu mzima, ainama tajahta, popote unapoelekea utakuta kazi ya Al-Imam An-Nawawi. Madaris, maahid, marakiz, jamiat, zawiyat, zote hizi, chochote unachokizuru katika hizi ni lazima utamkuta Al-Imam An-Nawawi. Utakuta muallafati zake zimeenea. Leo Al-Imam An-Nawawi katika ulimwengu vitabu vyake vyote vimetafsiriwa kwa lugha tofauti tofauti, si Arba'in an-Nawawi, si Riyadhus Salihin na vinginevyo, lugha ya Kizungu, lugha ya Kiswahili, Indonesia na wengineo, Kizungu. Nani aliyofanya kazi? Alikuwa katika marhala gani? Ukiangalia kwa jicho la ndani utaona kwamba alikuwa katika marhala shabab, marhala ya ubarobaro. Na wakam wakam wakam, wangapi na wangapi na wangapi. Ukisoma tarikhi zao leo utakuta marhala ambao waliitumikia elimu na kutunga elimu, utakuta ni katika marhala shabab. Ndio wama utiya alilm alimun illa wa huwa shabun, hakupewa elimu mwana wa chuoni isipokuwa ni katika marhala ya nini? Marhala ya ubarobaro. Hii ni hadithi ya pili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutuelezea marhala kama haya. Tuje katika hadithi nyingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini aldha'if wa fi kullin khair. Almu'minu alqawiy, mu'min alqawiy, mwenye nguvu. Marhalatu alquwa ni marhala ya ubarobaro taban. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba atuelezea kwamba marhala ya ubarobaro imani yake ikiwa amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo ni khair, ni bora, wa ahabbu ila Allah, na apendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minal mu'mini dhaif, kuliko mu'min ambaye ni dhaif. Hii ni ya sheria, hadithi hii ni barobaro, na taban ndivyo ilivyo barobaro mwenye imani ambaye ana misingi ya dini, huyu apendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali kuwa apendekeza kwa jamii, apendekeza kwa umma, apendekeza kwa dola yake. Almu'minu alqawiy, mu'min mwenye nguvu ambaye ni barobaro, khairun, ni bora, wa ahabbu ila Allahi min almu'min aldhaif, kumliko mu'min ambaye kwamba ni dhaif, ambaye imma itakuwa marhalatu dhaf ya chini ya utoto au marhala ya sheikhukha, kama aya tulivyoshiria, Allahu alladhi khalaqakum min dha'f. Imani ya kule na imani ya huku si imani ya kati na kati hapa, ya barobaro mwenye nguvu. Sallallahu alayhi wa ala alihi. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuonyesha ihtimamu yake na inaya yake kubwa Kwa huyu barobaro alituambia maneno haya: sab'atun yudhilluhumullahu ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, imamun adlun au imamun adilun wa shabun nasha'a fi ibadati llah. Zawadi kubwa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kuhusu huyu barobaro huyu. Sab'atun, watu aina saba, yudhilluhumullahu ta'ala, Mungu atawafinika na kivuli chake, yauma la dhilla, siku ambayo kwamba hapatakuwa na kivuli illa dhillu, isipokuwa kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni siku ngumu sana, siku kila mmoja nafsi nafsi, siku ya Kiyama. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika watu aliowachagua kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya imamu muadilifu na barobaro ambaye ana sifa gani? Nashaa fi ibadatillah, barobaro ambaye kwamba amekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya da'wa ya Mwenyezi Mungu, kueneza Uislamu, kufungamana na dini yake, kuleta kheri katika jamii. Huyu barobaro ametunukiwa na zawadi kubwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barobaro, jitambue, aina anta, uko wapi wewe? Waman anta, na ni nani wewe? Wewe ni mtu mkubwa sana, usijidharau, usijiweke nyuma. Daraja yako kubwa, umewekwa pahali pakubwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu fikiria hii hali ya siku ya Kiyama. Wasikia mawaidha wewe mengi sana, ahwali yaum alqiyama, mambo yatakuwa namna gani? Kila mmoja ya rabbi nafsi, yauma yafirru almar'u min akhihi yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ambao umemjua yeye na ukamwamini na ukaweza kumwabudu, wewe Mwenyezi Mungu atakukhitari, atakuchagua, atakufinika na kivuli chake. Sab'atun yudhilluhumullahu ta'ala fi dhillihi, watu sampuli saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka katika kivuli chake siku ambayo kwamba hapatokuwa na kivuli cha aina yoyote isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja wao ni shabun, ni barobaro huyu ambaye kwamba amekulia katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kun minhum, kuwa ni katika wao, kuwa ni katika wao, uipate khairi kama hii. Niongeze hadithi nyingine moja kuhusiana na barobaro. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asema katika hadithi, usikum bishababi khaira, na wahusieni nyinyi kwa hao barobaro, muwafanyie kheri, muangalie, muwatizame, fa innahum araqu afida, kwani wao nyoyo zao ziko laini zaidi. Na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ba'athani bashiran wa nadhiran, amenitumiliza mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kubashiria mazuri, pepo, ni mwenye kuhofisha mabaya na moto wa Jahannam. Kwa hili halafani ashabab, mabarobaro wakanikamata mimi, wakawa na mimi, Wakanisaidia katika hili. Wa khalafani ashuyukh, vizee wakaweza kufanya nini? Kunikhalifu. Barobaro wakawa na mimi katika hili, kubashiria watu, kuelezea kama tutakavyoelezea na madhiki sampuli za mabarobaro, namna walivyoibeba dini, walivyoieneza katika Uislamu, katika harakati ambazo kwamba zitakuja mbeleni. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, usikum, na wahusieni nyinyi, bishababi, kwa mabarobaro, muwashike sana, kila jambo zuri muwafanyie, na wahusieni kheri kwa wao. Kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.